Ukweli wa Iran kutaka kumuua Donald Trump. Hivi hebu pause kwanza hapo. Hivi inakuingia akilini eti Iran ina plan kutaka kumuua Donald Trump? Hebu just pause a little bit afu udiscuss how. Na jiulize swali moja, Wamarekani, marais wote wa Marekani waliopita waliouawa, ilikuja kugundulika mhusika mkuu aliyewaua ni nani? Deep State, the American Conqueror ndo walihusika na vifo vya marais wote wa Marekani waliopita. Sio maneno yangu, ni maneno ya Waamerika wenyewe. Sasa hii issue ya kwamba Iran inataka kumuua Donald Trump iko hivi. Tuanze nyuma kabisa. Kwanza, Donald Trump na Deep State uhusiano wake ukoje? Kwa sababu hizi issue zina be run au zina be propagated katika jamii na Deep State Media. Ninaposema Deep State Media namaanisha vyombo vikubwa vya habari, BBC, CNN, New York Times, sijui Washington Post, ziko nyingi hizo zinaitwa Deep State Media, media za wakubwa wanaoitawala dunia. Ndio ukisikia Deep State Media ndio hizo, sijui Sky nini, zote hizo. Sasa hawa ndio wanao run hizi story kwamba eti Iran wako busy wanataka kumuua Donald Trump. Alafu kuna a lot of false flag zinaandaliwa ionekane kama ni kweli. Sasa mimi nataka turudi nyuma tuangalie historia ya Donald Trump na Deep State. Cha kwanza kabisa inatakiwa ujue Donald Trump ni mtoto wa Deep State. Ninavyosema ni mtoto wa Deep State, namaanisha kwamba kalelewa na wale American Conqueror. Ndio maana ni tajiri, miongoni mwa mabilionea duniani Trump yumo. Na nishasema huko nyuma, hakuna ubilionea wa juhudi. No, ubilionea ni mfumo wa watu wamejiwekea. Ukiendana nao sawa, wanakuvika ubilionea. Nikupe mfano mzuri, ni kama vile unavyoona kwamba muuzaji mkuu wa Tanzanite duniani ni Kenya, wakati Kenya hana hata shimo moja la Tanzanite. Ulisha kujiuliza hilo swali? Lakini the biggest exporter of Tanzanite in world market is Kenyans. Na hii ndio ilikuwa hasira namba moja ya Magufuli alipoingia madarakani. Tuache hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikupe picha kwamba ubilionea sio juhudi, ubilionea ni mfumo. Na Donald Trump alikuwa bilionea. Wakati Donald Trump anajichannel kutoka kwenye ubilionea, yaani maana yake biashara, anaingia kwenye siasa, maana yake aliwaaga ma deep state, kwa maana yake ni mtoto wa deep state. Kwa hiyo Trump, kwa hiyo deep state walimsupport. Unakumbuka vizuri, watu wanaofuatilia siasa za Marekani wanajua akawa rais. Cha kushangaza sasa, baada ya kuwa rais wa Marekani akaanza kwenda kinyume na deep state. Kivipi? Akaanza kuweka mbele maslahi ya wananchi wa Marekani, akasahau maslahi ya deep state. Maslahi ya deep state ni nini? Vita. Deep state wanapenda vita kuliko, they love blood more than I don't know what can I say. Wanapenda vita kuliko, maana kwa kupitia vita ndo wanapata pesa. Kumbuka shida ya Marekani ni kwamba, mimi nishawahi kutoa historia ya Marekani, sijui kwa kifupi, ngoja nikupe Marekani ni nchi aina gani. Marekani ni sawasawa na wewe ulipata utajiri wako kwa kumwaga damu za watu na ukalelea watoto wako kwa staili hiyo. Baadaye watoto wako wanaokoka, wanasema baba, hii biashara haifai, tubadilishe. Na wewe hujui kufanya biashara nyingine zaidi ya ujambazi ndio uwe tajiri. Ndio kinachowatafuna wa Marekani, kwamba deep state bado wanaamini katika vita na uonevu ndio kupakua tajiri, lakini dunia imebadilika. Sasa turudi kwenye hii issue ya Iran na Trump. Baada ya Trump kuingia madarakani na kuwageuka deep state, ikabidi deep state wamvumilie amalize muda wake. Trump anamaliza muda wake, anagombea tena na alishinda. Anayekwambia Trump na Biden alishinda Biden, huyu atakuwa akili yake ifanyiwe uchunguzi. Watu wote wanajua Trump alishinda, ila kuna kwa sababu wanaomiliki Marekani ni deep state, wakamnyima, wakampa Joe Biden. Sasa kwa sababu gani? Baada ya Joe Biden kupewa madaraka sasa, maanake akanyang'anywa Trump. Kipindi chote cha Joe Biden kilikuwa cha kumchafua Trump. Number one, baada ya ule uchaguzi kuisha na kambi ya Trump kutokukubaliana na matokeo, tunakumbuka yale machafuko ya Capitol, bunge la Marekani. Kulikuwa na machafuko ambayo kuna watu waliuawa na nini, watu wanakumbuka. Wafuasi wa Trump walienda kuleta fujo pale kwa kutokubaliana na matokeo. Baada ya yale machafuko na ikapita na Biden akapewa madaraka, uongozi wote wa Biden ilikuwa ni kumchafua Trump. Trump alibe labeled kama mtu hatari kwa demokrasia, the dangerous man in American democracy.
Alichafuliwa, wote wanaofuatilia siasa wanajua, mtafuta hata ndugu yako aliye Marekani, Trump alichafuliwa kweli kweli. Na Wamarekani wana kitu kimoja, wakiwa wanakuchafua wanaipunguza na ile saiko yako wewe. Kwa hiyo wale watu ambao Trump alihudumu nao wakati akiwa madarakani, akiwa rais, wakaanza kutoka mmoja mmoja na kumdemonize, kumshutumu vibaya. Yaani ilikuwa ni plani kabisa ya kumchafua huyu bwana. Sasa kitu ninachokiamini mpaka Trump anarudi kugombea tena madaraka, katika saikolojia kuna kitu kinaitwa wewe kama wewe, yaani me myself and I, yaani mimi kama mimi. Na siku zote wewe kama wewe ndio kinafanyaga mtu unafanikiwa zaidi duniani, yaani ndio kinachokutenga na watu wengine. Yaani mafanikio ya mtu yanatokana na ule umimi. Kwa namna Trump alipochafuliwa, kumbuka kipindi chote Trump, media za ulimwengu zinamchafua Trump, alikuwa anapata umaarufu zaidi kwenye social media. Na maanisha nini? Baada ya Biden kupewa madaraka, akaanza kuiongoza Marekani. Maumivu ambayo Wamarekani walianza kuyapata, ilibidi wamkumbuke Trump. Wakati media ziko busy, yani deep state wako busy kumchafua Trump, ndo umaarufu wa Trump ukawa unaongezeka. Ikabidi sasa deep state wamchomoe Trump kwenye social media zote. Watu walio kwenye media wananielewa. Akatolewa kwenye Facebook, Instagram. Ikabidi sasa yeye kwa hasira atengeneze mtandao wake unaitwa Truth Social. Unaona? Kwa sababu the more deep state walikuwa wanamchafua, the more alikuwa anapata umaarufu. Ni sawa sawa na hapa kwetu Tanzania, marehemu Magufuli alipopokea urais, ghafla bin vu umaarufu wa Kikwete ukapotea. Kwa nini? Kwa sababu moja kwa moja Magufuli alikuwa anawahudumia Watanzania, tofauti na Kikwete ambaye alikuwa deep state. Alikuwa anawahudumia zaidi deep state, alikuwa anafuata order za magharibi na kufuata matakwa ya magharibi. Magufuli yeye hakufuata world order, alikuwa anaiongoza Tanzania kwa faida ya Watanzania. Ndio maana Magufuli alipendwa sana na wananchi, lakini akachukiwa na vyombo vya habari vya duniani, especially Kenyan media, majirani zangu. Kuna story nitakuja kuwatengenezea ya kwa nini wa Kenya, especially Kenyan media, zilimchukia sana Magufuli. Nitakuja kuwatengenezea. Moja ya issue iliyofanya kwamba Magufuli achukiwe ni Magufuli kuanza kuua soko la Tanzanite la Kenya kwa kujenga ule ukuta wa Mirerani. Hiyo tuiweke pembeni, nitakuja kuwapeni. Ila nimewapa mfano kwamba Magufuli alichukiwa na deep state, world order, magharibi aka, na vyombo vyote vya duniani vilimchafua yule mzee, lakini sisi raia tulimpenda kwa sababu alikuwa anatuhudumia sisi. Hiyo hiyo ndio kwa Marekani kwamba deep state western media zilimchukia Trump, lakini wananchi wakampenda Trump. You see, naona hiyo bondi, unatengeneza bondi na jamii, unaachana na deep state. Tuendelea. Trump akafanya kikao na halmashauri yake ya akili, akaamua kurudi kwenye siasa. Huwezi kuniambia Trump kurudi kwenye siasa kuna mtu alimshauri. I do not believe. Kwa namna alivyochafuliwa, unaanzaanzaje kumshauri kurudi kwenye siasa wewe? Alichafuliwa, alionekana ni kama shetani ambaye hajawahi kutokea katika himaya ya Marekani. Trump alichafuliwa wewe. Kama ni mtu unaishi katika media, Trump alichafuliwa to the maximum. Walitafuta mpaka wacheza picha za ngono waseme eti wamelala na Trump ili kumchafua tu, lakini wapi? Sasa Trump alivyofanya kikao na halmashauri yake ya akili, akaamua anarudi, na akarudi kweli. Sawa? Kwa sababu kwanza mimi naamini kuna mtu kwenye comment yangu kwenye ile video nimetoka kuitengeneza ile ya sababu za Trump kushinda, amesema kwamba Trump ameshinda kwa sababu Mungu ndo ameamua. I can support, I can agree with you. Naweza nikakubaliana na wewe. Kweli kabisa, wewe uliyetoa hiyo comment nakubaliana na wewe. Mungu ndo ameamua. Sasa baada ya Trump kufanya kikao na halmashauri yake ya akili, akaamua kurudi kwenye siasa. Na naamini lengo lake ni kujisafisha. Unajua kuna kitu kinakureketa au kinakuumiza ndani. Yaani unapofanya kikao na halmashauri yako wewe, kuna kitu ndani kinakwambia you can. Na siku zote hizo ndizo zinafanyaga watu wakubwa wanafanikiwa. Kwa hiyo akarudi kwenye siasa. Tangia Trump atangaze kurudi kwenye siasa, deep state media zilikuwa busy kumchafua. Watu wote wanaofuatilia siasa wanaelewa ninachokizungumza. Western deep state media, BBC, CNN, Voice of America, MSBC News, sijui CBC News, sijui Washington, yani zote zilikuwa kazi ni kumchafua Trump. Yako mengi amenenwa, yani alipi kodi, sijui mapicha za ngono, sijui anasupport abortion. Yote mabaya unayojua wewe katika dunia hii yamewekwa katika mgongo wa Trump, ni ya kwake. Lakini bado raia hawakusikiliza, walikuwa wanamtaka yeye tu, kwa sababu maumivu aliyopitia kipindi cha Biden hawakutaka tena kuendelea nayo. You see? Sasa tunarudi, Trump amerudi. Deep state wanaona power alionayo, kwa sababu kadri wanavyomchafua bado hachafuki.
Deep state wana feel kabisa huyu jamaa mbona ana nguvu. The more wanamchafua, the more anapata power. Watu wanaofuatilia wanaelewa kwamba Trump aliambiwa kwamba kafanya ngono sijui na cheza ngono, yani mabaya yote unajua aliambiwa. Watu walivyokwenda kwenye, kuna watu wako busy, kuna watu ni wakali wa research kwamba je, hichi kitu kimepunguza popularity ya huyu mtu. Kadri Trump alivyokuwa anachafuliwa ndio popularity yake ilikuwa inapanda juu. Watu walio kwenye hayo mambo wananielewa ninachokiongea. The more mnavyojaribu kutengeneza bomu la kumuua mtu, the more mnavyomkuza. Sasa deep state baada ya kuona hiyo inashindikana, ndo wakaanza assassination attempt, kwamba wametafuta njia zote we zimefeli. Kaona sasa huyu mtu ni wa kumtafuna. Jaribio la kwanza likafeli, wakasema sijui dogo nini, we don't know what's going on. Jaribio la pili likafeli, wakasema sijui mlala nje yule, sijui nani yule alikuwa kwenye Mar-a-Lago golf course kabisa, yule dogo jamaa yule mzee yule, na gari akakimbia akaliacha sijui lile, akafeli. Hiyo deep state ni wakali wa kutengeneza false flag wanavyotaka kumuua mtu. American history, marais wote waliopita waliuawa na deep state kwa kwenda kinyume na ma deep state. Hiyo inajulikana, Waamerika wote wanajua. Sasa Trump kashaupata urais, ilikuwa ni inevitable na kashinda kwa landslide. Ule ni ushindi wa kishindo, sio kwa maja. Yani deep state wanaona tu fedhea kuweka wazi ushindi aliopata yule bwana, ila ni landslide victory, ushindi wa kishindo. Sasa inabidi sasa waanze kutengeneza false flag mpya, kwa sababu adui mkubwa wa Trump, kwa nini wanamtengeneza Iran? Kwa nini wasimtengeneze Russia au North Korea? Kipindi cha uongozi wa Trump akiwa madarakani, mnyonge wa Trump alikuwa ni Iran, sio North Korea, sio Putin, wala sio Venezuela, wala sio, yani mnyonge wake alikuwa Iran. Na kuna kamanda wanadai aliuawa kwa drone ya Marekani. Kivipi tunasema alikuwa ndo mnyonge wake? Kumbuka uongozi wote wa Trump hakuanzisha vita mpya yoyote, na amejigamba hata kwenye sera zake. Kwa nini hakuanzisha vita mpya? Alikuwa busy ana fix mambo ya ndani. Kwa hiyo alikuwa anaogopa kutumia fedha ovyo. Na kipindi cha Trump ndo ilikuwa Putin aivamie Ukraine, lakini Trump alimchekesha chekesha. Mi Trump namuitaga Bamedi anayecheka cheka na wateja wenye pesa ili watoto wake wale. Mi ndivyo navyomrifaga Trump kwa staili yake ya uongozi, yaani zile foreign policy zake, anapofika kwa wababe kama kina Putin, akina Kiduku, huwa lazima anatafuta namna ya kuwatekenya wacheke ili huku nyumbani watoto wake wafurahie maisha, yaani raia wa Marekani. La sivyo, unavyojifanya wewe ni hard man, unaenda kwa Putin, he can blow up your economy. Kuna kitu kimoja watu hawajui, Russian economy wanategemea natural resources, tofauti na American economy wanategemea kuiba, plundering. Sawa eh? Sio maneno yangu, ni maneno ya Waamerika wenyewe. Usije ukanishika ni, no, wakina Jackson Hinkle hao wamesha mpaka channel yake imefutwa. Wanajua ukweli wa maisha yao wanavyoendesha. Sasa kipindi cha Trump akiwa madarakani sasa, kuna interview kafanya tu nzuri tu, zipo zitafute mtandaoni. Anamwambia Xi Jinping, kama unataka soko la Amerika, hakikisha hufanyi biashara na Iran. Yaani lengo la Trump lilikuwa ni kuhakikisha Iran hana pesa ya kuzalisha hizi missiles ili kuipiga Israel. Unajua kuna watu hawaelewi jinsi Israel inavyobebwa na Marekani. Ukimwambia hapa mtu anakuambia Mungu Mungu. Kwa hiyo sisi Mungu hatupendi. Yaani Mungu anampenda Israeli tu, hatupendi hata sisi. Nyie watu vipi bana? Kwa hiyo uongozi wote wa Trump alihakikisha Iran inakuwa maskini, na yeye mwenyewe kasema during my regime Iran was broke. Iran could not make even a single missile. Hiyo sentensi itafute huko mtandaoni, kuna sehemu Trump anakiri uongozi wake Iran ilikuwa maskini na haikuweza hata kutengeneza hata kabomu kamoja, lakini leo hii Iran is rich. Hiyo ni sera, ni Trump alikuwa anasema. Sasa kwa nini sasa deep state wanatengeneza connection ya Iran kutaka kumuua Trump? Hiyo ni connection. Chochote kitakachotoka kwa Trump ni deep state wanahusika. Hakuna foreign agent anaweza kusneak kwenye nchi ya Marekani akamdhuru rais wa Marekani. Ni uongo uliopitiliza. Hicho kitu hakipo. Kwa pesa waliowekeza wa Marekani kwa ulinzi wa kiongozi wao. Hata kama leo hii Trump atakosakosa tena akasema Iran sorry, ndo anahusika, hata yeye mwenyewe hajui. Historically speaking, all assassinated American president, mpaka huyu wa juzi John F. Kennedy, ukienda kumwambia Robert F. Kennedy mpwa wake, anakuambia waliomuua ndugu yangu ni CIA, kwa sababu ndugu yangu alikuwa very soft to the Soviet during the Cuban crisis. Wakati kwenye ule issue ya Cuban missile wanaita, John F. Kennedy alichagua dialogue, alikuwa mpole kwa Soviet. Ilikuwa lijitu jamani, Soviet lilikuwa ni lijitu, lilikuwa yani we acha masiara nyie.
Wamarekani, ndio maana Wamarekani walijua kabisa waliimaliza Soviet kwa siasa na sio kwa vita, kwa sababu kipindi cha vita baridi kila mkwara aliofanya Marekani, Soviet alikuwa anafanya mara 10 au mara 100. Wamarekani walitengeneza bomu la nyuklia, Soviet akatengeneza bomu kubwa kuliko lote la nyuklia inaitwa Tsar Bomba. Mnajua wote walio kwenye geopolitics wanaelewa. Kumwambia Amerika kwamba you are just a little one, we ni mdogo kwangu. Ndio ikabidi sasa Marekani awekeze kwenye siasa kuidestabilize Soviet. Turudi kwenye kesi. Issue iko hivi. Deep State wanatengeneza false flag ya kutaka kumua Donald Trump wakisema kwamba ni Iran. Iran ni maskini wako, sarafu yao inapambana na sarafu ya Marekani. Trump ameshinda uchaguzi, dola moja sijui ni laki ngapi ya Iran, malaki ya mapesa ya Iran, imagine. Alafu leo hii unaambia eti Iran wako busy kutaka kumua Donald Trump. It doesn't make any single sense. It doesn't make any sense. Hakuna kitu kama hicho. This is false flag being prepared. Kwa sababu deep state sasa hivi wanajua maisha yao yatakuwa magumu kama vile marehemu Magufuli alivyokuwa rais. Kilichofuata deep state CCM walipitia maisha magumu sana. Lazima nikutengeneze comparison unielewe ninachokizungumza hapa, Mtanzania wa kawaida. So deep state wanapanga wataishije, kwa sababu huyu bwana ni uncontrolled. You cannot control Donald Trump, kwa sababu Donald Trump stress yake kubwa ni kutumikia wananchi wa Marekani na sio kuwatumikia deep state. Kama vile Magufuli alikuwa stress yake kubwa ni kuwatumikia Watanzania na sio baadhi ya elite wa CCM. Niongee hivyo hata kidogo mnielewe, kwa sababu nina wanafunzi wagumu kweli kunielewa. Trump priority yake kubwa ni wananchi, sio deep state. That's the problem ambayo deep state wanaanza kuumiza kichwa, watafanyaje? Kwa hiyo hizi ni false flags zinatengenezwa. You cannot tell me that Iran wana bajeti wameitenga purposefully kwa ajili ya kumwinda Donald Trump, rais wa taifa kubwa duniani. Does it make sense? Like serious? Where does Iran get that money? Iran wako busy na Israel ambaye ana be backed by America na wanajua wa Iran. Alafu anze kutafuta pesa nyingine ya kumua Trump. America, chezea akili nyie. Shida yenyu Amerika ni moja. Kihistoria, kama mmewahi kufanya mauaji yoyote kwa kiongozi wenu mkubwa, hilo pepo halitakaa liwaache. Ni sawasawa na nchi ambayo imeshawahi kupitia mapinduzi ya kijeshi. Hilo pepo kuacha inakuwaga kazi sana. Tumshukuru Mungu sisi nchi yetu haijawahi kupitia hayo. Japokuwa la Magufuli nalo I don't wanna go deep. I don't wanna go deep cause kwa hiyo ukweli ni kwamba sio kweli Iran wako busy kutaka kumuua Donald Trump. Iran hawana huo mtaji. Huo ni uongo, hiyo ni false flag, ni njama za deep state kutaka kumuua Donald Trump, kwa sababu deep state wanajua uongozi wa huu bwana watapata shida kama kipindi kile walichopata shida. So we don't buy that idea that Iran wako busy wanataka kumuua Donald Trump. Don't buy that idea. Cannot happen. If anything happened to Donald Trump, deep state knows.